Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Kipindi hewani ni siri, tuweze kubaini ya kwamba utajueje upo katika mahusiano ama umeingia katika mahusiano na mtu ambaye anakuwa ni mshirikina ama mwenye shiriki. Yaani ina maana pengine ni mchawi ama anaishi katika hali ya kutumikia mazingira fulani ya nguvu za giza. Tuweze kufahamu, kwa sababu unaweza ukaingia katika mahusiano na mtu fulani ambaye pengine mmependana ndio, lakini hujaweza kujua kwamba kama umeingia mikononi mwa mtu salama ama umeingia mikononi mwa mtu ambaye anakuwa ana mambo mambo ama makandokando nyuma, ama tunasema vitu vingi sana nyuma yake vinavyohusiana na mazingira yake ambayo pengine alipata shiriki hiyo ama ushirikina huo kwa njia ya kurithi, ama tunasema pengine ni mtu ambaye yupo katika vikundi vya uchezaji ngoma nyakati hizo za usiku. Hili ni swala ambalo kila mmoja anapaswa sana kuweza kuwa nalo makini, lakini pia kila mmoja anapenda kuweza kumfahamu kiundani mtu wake ambaye anakuwepo naye katika maisha yake, ili asije akaingia katika mazingira ambayo yanakuwa sio sahihi. Ndio maana kuna kipindi ambacho kinaitwa kipindi cha uchumba. Kipindi cha uchumba basi ni kipindi ambacho kila mmoja inatakiwa aweze kumfahamu mwenzie kiundani, lakini pia ajihakikishie, lakini pia aweze kudhamiria kwamba huyu ndiye mtu atakayekuwa naye, ama kuna baadhi ya vitu anaweza akaviona akaona ya kwamba haipaswi kuendelea na mahusiano ya namna hiyo, kwa sababu kipindi cha uchumba ndicho kipindi ambacho unaweza ukabaini mambo mengi, lakini pia unaweza ukamjua kiundani mtu wako, hata kama atajitahidi kuficha makucha, basi sio kwa kiasi kikubwa, ama tunasema sio kwa kipindi kirefu, atakuwa akiweza kujionyesha taratibu yeye ni nani, lakini pia ni mtu wa tabia gani ama mazingira gani. Kwa hiyo ndio maana kipindi cha uchumba ni kizuri sana, kwa sababu utamfahamu kiundani mwenza wako, tofauti na yale mahusiano ambayo yanakuwa pengine ni ya kufahamiana leo, ndani ya wiki moja basi tayari mnakuta watu tayari wameshaoana, wamevishana na pete na nini. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeingia katika mahusiano na mtu ambaye ukaja kujutia kwenye maisha yako, pengine ni mtu ambaye ni mshirikina ama ana mambo fulani, ama pengine anaonekana ni mtu mzuri, lakini moyo wake unakuwa ni tofauti na jinsi alivyo. Yani tunasema kwamba anaonekana mzuri, lakini moyo wake umejaa ukatili ama mambo ambayo yanakuwa sio mazuri. Na hii ni katika mazingira yale ya kimahusiano, kwa sababu pindi ambapo unajiingiza kwenye mahusiano na mtu ambaye anakuwa ni mchawi ama anashiriki ndani yake, ni kwamba atakuwa tu akiwa na muonekano mzuri wa kuvutia, lakini kilichomo ndani yake ni kitu kingine cha tofauti. Moja kwa moja tuingie kwenye dalili ambazo unaweza kufahamu ya kwamba upo na mtu ambaye pengine sio salama, ama pengine anaweza akawa ni mshirikina ama mchawi ama ni mtu wa kucheza zile ngoma za usiku, ama kuna matendo fulani ambayo anajihusisha nayo yanayoambatana na uchawi. Pengine ni mtu mlogi anayetumia madawa katika kuweza kuhakikisha kwamba mambo yake pengine mengine yanaenda, ama anakufanyia hata wewe mwenyewe pasipo kuweza kujua. Ndio maana tunasema kuna wengine wanawekewa galimbwata katika mahusiano yao, wanakuwa hawajitambui, lakini pia wanaongozwa kwa njia ya madawa. Dalili ya kwanza ya kuweza kubaini ya kwamba huyu mtu ni mshirikina ama ni mchawi, analala usingizi ambao unakuwa ni wa kuibia, yani tunasema usingizi ambao sio usingizi halisia, ni usingizi wa kuibia. Huu ni usingizi ambao mara nyingi watu ambao wanakuwa ni wachawi ama washirikina wanapenda kuulala kwa sababu ya kuvizia vizia, ama tunasema kuweza kutaimu mida yao ambayo wanatakiwa kuweza kucheza zile ngoma zao. Kwa hiyo unakuta mara nyingi usingizi ambao anakuwa akilala unakuwa sio usingizi ule wa kawaida. Pengine anaweza akawa amelala na wewe, lakini macho yake yakawa kwako, na kwa asilimia kubwa macho hayo yanakuwa yamefunguliwa, hata kama yanakuwa hayaonekani ya kwamba yamefunguliwa moja kwa moja, lakini yanakuwa yamefunguliwa hata kidogo, ama tunasema yanakuwa yamefunguliwa hata nusu. Nia na lengo ni katika hali ya kuweza kufahamu, je, ni kweli wewe utakuwa umepumzika vya kutosha ama tayari uko kwenye usingizi mzito, ili yeye aweze kupata muda wa kuweza kusafiri na kuendelea na mambo yake ambayo yanakuwa ni ya shirikina, ya kishirikina ama ya nguvu za giza. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba kuna aina fulani za nguo ambazo ni lazima zitakuwa zinavaliwa nyakati hizo za kwenda kulala usiku, pengine ni nguo nyeusi, nguo nyekundu ama nguo fulani fulani, kwa sababu mtu mshirikina Lazima atakuwa na vitu ambavyo ameshavipangilia kwamba ni lazima nifanye 1 2 3 ili niweze kukamilisha aina fulani ya majukumu ambayo yanakuwa yanahusiana na masuala hayo ya ulogi ama uchawi. Kwa hiyo kuna nguo maalum ambazo atakuwa akilala nazo, ama kuna vitu fulani atakuwa akivaa mara kwa mara ndipo anakuwa akilala. Utambue ya kwamba tayari upo katika mazingira ambayo yanakuwa sio salama zaidi, ni hatarishi. Mara nyingi mtu ambaye anakuwa yuko kawaida, basi inatakiwa awe anabadilisha badilisha nguo mara kwa mara. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba anakuwa akilazimisha ama akiwataka watu wote, pengine ni katika nyumba ama pengine ni watu ambao si mnaishi pamoja wewe na mchumba wako, labda anakuwa akilazimisha kwamba kuna mida fulani lazima wote muwe mmelala. Inaweza ikawa ni mida fulani fulani hivi ya usiku, kwamba hakikisheni huu muda basi mnakuwa mmepumzika ama mnakuwa mmelala. Pengine nia na lengo inakuwa sio kikazi, ama labda jambo fulani ambalo labda halihitaji usumbufu, lakini unakuta mnalala wote kwa pamoja, lakini anasema mida fulani naomba muwe mmelala. Ukishaona mtu anaonyesha dalili kama hii ya kulazimisha wote muwe mmelala, ina maana huyu mtu ana time ama tunasema anazingatia ule muda wa kuweza kusafiri ama kwenda katika kucheza ngoma na masuala yake ya kishirikina ama tunasema ulogi, kwa sababu kama atakuwa ameitwa kwenye kikao katika mazingira hayo ya kishirikina, ama kama atakuwa kuna kitu ambacho inatakiwa kakifanye kwenye mazingira hayo ya kishirikina, basi mara nyingi huwa wanakuwaga na mida yao maalum. Kwa hiyo unakuta ni lazima kila mmoja awe amelala hiyo mida. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye atakuwa macho, basi utakuta akilazimishwa ama akiandaliwa mazingira ya kwamba ni lazima alale hiyo mida ili yeye aweze kuingia kwenye masuala yake hayo ya kishirikina pamoja na ulogi. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba unaweza ukajikuta unaona mabadiliko fulani katika mfumo wa maisha yako. Mabadiliko hayo yanakuwa sio salama. Mfano, kushuhudia vitu vya kutisha tofauti tofauti ambavyo kikawaida haujawahi kukutana navyo, ila pindi ambapo umeingia kwenye mahusiano na huyu mtu, basi ukaanza kuona vitu ambavyo vinakuwa sivyo. Pengine ikawa ni kushuhudia nafsi tofauti ama mazingira tofauti ya kichawi na kishirikina. Mara nyingi mtu ambaye anakuwaga ni mshirikina na unapojihusisha naye katika mahusiano, basi kuna vitu tegemea utakuwa ukiviona katika mazingira tofauti tofauti, mabadiliko tofauti tofauti, inaweza ikawa ya kimuonekano ama tunasema ya kiafya pia. Unakuta huyu mtu anabadilika badilika kutokana na mazingira fulani. Kubwa zaidi ni kwamba kihalisia kuna vitu ambavyo ukishaingia katika mahusiano lazima ukubali kuweza kuvibadilisha ama kuendana navyo, lakini unakuta pengine huyu mtu anakuwa ni mgumu sana kuendana na mazingira yako. Labda pengine wewe ni mtu wa dini sana, lakini ukimwambia swala la dini basi anakuwa mkali, hawezi kukusikiliza. Ama licha ya hivyo, kuna baadhi ya mambo ama utaratibu mpya hawezi kuanzisha katika mfumo wa maisha yake, kwa sababu tayari kuna mazingira ambayo anayaishi ama tunasema anategemea miongozo kutoka katika mazingira yale ya nguvu za giza. Kwa hiyo hawezi kuishi utaratibu mpya kwa sababu yuko chini ya uongozi ama tunasema anategemea kwamba kuna mazingira fulani lazima ayatengeneze binafsi ili aweze kuendesha shughuli zake za kishirikina ama za kichawi, ama kama ni mazingira fulani ya ulogi na nini na vitu kama hivyo, atakuwa akizingatia baadhi ya mambo ambayo ni muhimu kuyaishi, kwa sababu hawa watu wanakuwa wanaishi kwa masharti fulani ya kwamba hata kama umepata mtu basi hakikisha huyo mtu kuna 1 2 3 usiache kufanya. Kwa hiyo atakuwa akiishi chini ya masharti fulani ambayo atakuwa akiyaishi hata katika mahusiano mengine. Kwa hiyo utakuta ni mgumu sana huyu mtu pengine kubadilika, hawezi kukufata, pengine inaweza ikawa ni kiimani, kidini, ama pengine ni katika mazingira fulani ambayo ni utaratibu tu mzuri, lakini unakuta ni mgumu kuweza kukufuata kwa sababu anakuwa akiyaishi mazingira hayo ili asivunje masharti ya namna fulani. Lakini pia vitu vingine ambavyo utaweza kuviona ni mabadiliko hata ya kwako wewe mwenyewe binafsi. Pengine ulikuwa na utaratibu fulani, lakini utakuta hizo taratibu ghafla zimeweza kubadilika toka huyo mtu aingie katika mfumo wa maisha yako. Basi utambue ya kwamba hapo pia upo katika eneo ambalo pengine sio sahihi, ama tunasema upo na mtu ambaye anaishi katika miongozo ama tunasema chini ya utawala fulani wa nguvu za giza. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kuwa makini zaidi Kama kuna vitu ambavyo vinakuwa vimebadilika vikaathiri hadi mfumo wa majukumu yako ya kila siku ama mambo fulani ambayo yanakuwa ni ya muhimu sana katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia anakuwa na mvuto ambao unatofautiana kulingana na muda. Mara nyingi mtu ambaye anakuwa ni mshirikina, pengine anaweza akawa ni umri umeenda sana ama umri wake ni wa kawaida, lakini kuna mabadiliko fulani yanakuwepo katika mfumo wa maisha yake, ama tunasema mfumo wa muonekano wake. Unakuta kuna mabadiliko fulani ambayo yanakuwa yakijitokeza kidogo kidogo, inaweza ikawa ni kidogo kidogo ama ikawa ni sana ikazidi, basi uweze kutambua kwamba huyu mtu anakuwa pengine ni mshirikina. Mfano mzuri, kama huyu mtu ambaye upo naye katika mahusiano pengine atakuwa yuko katika milki za kichawi, labda yeye ni malkia ama ni mtu ambaye anaenzi tawala hizo za kuzimu na mazingira hayo ya kishirikina, moja kwa moja utaweza kukuta pengine kuna vitu ambavyo anavifanya kuhakikisha anaboresha muonekano wake, ni katika hali pia ya kuweza kutimiza wajibu wake, kama ni majukumu, pengine ni mtu ambaye yupo katika hali ya kuweza kushawishi aina fulani za watu waingie katika mtego. Kwa hiyo unakuta kuna mabadiliko fulani ambayo anakuwepo nayo huyu mtu, inaweza ikawa ya kimuonekano, pengine leo anaonekana hivi, kesho anaonekana tofauti, yani anakuwa ni mtu wa kubadilika kimuonekano. Nia na lengo ni kwamba kuna vitu ambavyo anakuwa anavifanya katika mazingira yale ya kiroho, kuwaingiza watu box, ama tunasema kuwanasa watu kwa njia ya mtego fulani. Kwa hiyo unakuta kuna mabadiliko ambayo yanajitokeza na mabadiliko hayo yanakuwa sio ya kawaida. Hata kama unakuta umri umeenda, lakini kuna jinsi ambavyo anakuwa anaonekana, yani anaonekana kama mtu mdogo mdogo hivi mwenye muonekano fulani hivi wa kuvutia, ingawa sio kila mtu ambaye anavutia basi inakuwa ndivyo, lakini mara nyingi hawa watu ambao wanakuwa wakiishi katika mazingira namna hiyo ya shiriki katika kutimiza mambo tofauti ambayo yanahusiana na nguvu za giza, basi utakuta kuna aina fulani ya muonekano unakuwa ukibadilika badilika. Nia na lengo ni kuwaingiza aina fulani ya watu katika mtego, ama kuna kazi fulani ambayo inahitaji aweze kujibadilisha muonekano wake ili aweze kuingia katika hiyo kazi ili kukamilisha kile kitu ambacho anakuwa ameagizwa pengine na nguvu za giza ama watu ambao wanakuwa wakimuongoza katika mazingira hayo ya nguvu za giza. Mfano mzuri ambao nimeshawahi kushuhudia, ingawa sitoweza kumtaja huyo mtu jina, alikuwepo binti ambaye yeye alikuwa ni malkia wa kuzimu. Yeye alikuwa na uwezo wa kujigawanya mara tatu tofauti. Sehemu nyingine unakuta anapika, sehemu nyingine unakuta anafanya usafi, sehemu nyingine unakuta yuko barabarani, yuko kwenda kununua vitu. Kwa hiyo alikuwa anabadilika mazingira matatu tofauti. Ukimkuta nyumbani unakuta yuko na muonekano wa kipekee, ukimkuta kwenye mazingira mengine yuko na muonekano tofauti, lakini pia ukimkuta katika matembezi pia anakuwa na muonekano tofauti ambao hauchuji ama tunasema haubadiliki, ni ule ule. Kwa hiyo alikuwa ni binti ambaye ni malkia wa kuzimu na alikuwa anaishi katika mazingira namna hiyo, na ulikuwa ukikutana naye ama ukionana naye unakuta yani wewe mwenyewe mpaka mwili unakusisimka kwa jinsi ambavyo anaonekana kwa kuvutia, yani anakuvuta kiasi cha kwamba wewe mwenyewe mpaka unaona kabisa hii sio kawaida, kuna kitu ambacho kiko hapa. Na asilimia kubwa ni kwamba karibu kila aina ya mwanaume ambaye alikuwa akikutana naye basi anamkubali ama tunasema anasema kwamba huyu mwanamke ni mzuri. Lakini bahati nzuri ilitokea mkutano wa Injili katika hayo maeneo, basi aliweza kunaswa kiurahisi, lakini pia akafunguliwa katika kile kifungo ambacho alikuwepo nacho, kwa sababu hicho ni kifungo wala sio aina fulani ya majukumu mazuri. Unapokuwa malikia wa kazi za kuzimu ama malikia wa shughuli ambazo zinakuwa ni za nguvu za giza, ni kwamba kuna vitu fulani ambavyo unakuwa ukiviishi pasipo wewe kuweza kujua, kwa sababu kile ni kifungo, unakuwa ukiendeshwa katika mazingira ya kinafsi pasipo kujitambua wala kujijua. Unakuwa chini ya milki fulani, unatumika tu, lakini hakuna faida ambazo unazipata katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo kunakuwa na mazingira namna hii. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye mahusiano na mtu ambaye pengine ni mshirikina ama ndiye malikia wa kuzimu, huwezi kujua na nini, kwa sababu anakuwa pia akisoma na wewe mlolongo wako wa ratiba zako ama aina fulani ya mlolongo wa maisha yako, jinsi ambavyo unaishi, kisha anakuwa anajua kwamba yeye anawekeje utaratibu pale ama vitu gani anavifanya ili kuhakikisha kwamba na wewe pia unaendana naye ama unakuwa ukikopi naye katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaweza kugundua. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba pengine unakuta huyu mtu Anamiliki aina fulani ya mnyama, pengine kama ni wanyama wadogo wadogo kama vile paka, ama labda anafuga kitu kama nyoka ama vitu tofauti ambavyo vinakuwa ni vya kufuga. Lakini katika hali ya kufuga, basi unakuta yeye kuna utaratibu fulani anafuga hao wanyama. Pengine